Sana na kushukuruni sana Clouds kwa kuendelea kutuhabarisha. Kwa kweli nichukue nafasi kwanza kuipongeza sana serikali. Kama walivyosema mwenyewe waziri wa afya leo amewasilisha bajeti ya wizara yake ya afya kwa muda wa mwaka mmoja ujao, kwa maana 21-22, ambayo imejikita zaidi katika kuboresha huduma za afya hapa nchini. Ni kweli imeongeza, ongezeko limekuwepo, lakini bado sisi tunadhani kulingana na ukubwa wa tatizo bado tunaona bado kuna juhudi zinatakiwa kuongezeka. Lakini niseme tu kwamba kama umesikia michango ya waheshimiwa wabunge hapa, imeonekana bado kuna tatizo la dawa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu msisitizo wangu mimi kama mbunge mwakilishi wa wananchi ni serikali iweke mfumo mzuri wa namna ambavyo ya kupeleka dawa zote. Maana tusiseme dawa muhimu tu, tupeleke dawa zote kwa sababu maradhi yanatofautiana. Kwa hiyo kama kuna ugonjwa ambao huu unakuwa unatibiwa kwenye eneo la kutolea huduma za afya katika kijiji au kata, alafu ukienda pale mwananchi hapati zile dawa, maana yake ni kwamba hatuwatendei haki wananchi wetu. Kwa hiyo niombe sana kwa msukumo huu, kwa sababu afya ndio msingi wa maendeleo. Haya yote tunayosema hapa, watu wafanye kazi, walime, waongeze uzalishaji, wasipokuwa na afya njema, maana yake taifa hilo haliwezi kusonga mbele. Kwa hiyo nilitaka niseme tu kwamba bajeti kwanza inaonekana tuendelee kuongeza nguvu ya kuongeza bajeti ya kutosha, lakini dawa zile zinazopatikana ziende mpaka kwenye vituo kule kabisa chini. Lakini nitaka nieleze tu kwamba swala hili la kusema kwamba kuongeza vituo vya kutolea huduma, mfano kuna zahanati, umeona karibia 50% ya vijiji vyetu havina zahanati vijijini. Ni kama ambavyo ilivyo jimbo langu pale, tuna vijiji vingi sana havina zahanati. Ombi langu ni kwamba serikali iongeze uwezo wa kuongeza fedha ili kuhakikisha kwamba tunapata zahanati za kutosha kwenye vijiji. Lakini kama haitoshi, ni vituo vya afya. Vituo vya afya kwetu katika wilaya yangu mimi ya Ikungi, amini jimbo langu, tunao upungufu mkubwa. Katika ukiangalia kata zote 13 na vituo vitatu tu. Kwa maana ya vituo 10, kwa maana kata 10 hazina vituo vya afya. Nini maana yake? Ni kwamba wananchi watakuwa wanakuja kwenye hospitali za wilaya kuja kufanya kama vile ndio wanapata huduma ya msingi wakati watakuwa waipate kwenye maeneo ya kule chini. Lakini tunashukuru kwamba tumeweza kupata hospitali ya wilaya inaendelea kujengwa. Kuna fedha kidogo ambayo nilisema inatakiwa imalizie milioni kama 300. Niombe sana serikali ipeleke, na naona kwenye bajeti hii huenda watatupelekea kwa sababu tuliomba muda mrefu. Lakini zaidi nimalizie tu kwa kuomba kwamba kata zile ambazo ni za kipaumbele, kata zile za Isuna, kata zile za Mkiwa, kata zile za Mang'onyi, kata zile za Ntuntu, kata zile za Misugha, kata ile pale ya Ntuntu, amini kata ile ya Siuyu, ni kata muhimu sana ambazo zinatakiwa ziongezewe uwezo wa kupata vituo vya afya ili kuongeza upatikanaji wa huduma za afya katika vijiji vyetu.